Na Sokoine. Jamani wote ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninawasalimu kwa ushindi mkubwa katika jina la Bwana. Mbarikiwe sana. Kwaya ninawasalimu katika jina la Bwana. Na wana mkutano wote kabisa, wote mlioko katika viwanja hivi, ninawasalimu katika jina la Bwana. Nimesimama hapa rafiki yenu mkubwa wa wiki hili. Haleluya. Yaani mimi nikiwaangalia nafurahi mpaka moyoni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kipindi cha ujasiriamali. Sasa watu wanategemea nianze kusema ujasiriamali ni nini? Hilo swali nakuuliza wewe, najiuliza mimi. Mimi nimesimama hapa nikwambie, nilishaenda kutafuta fursa mtaani na nimeshaziona. CHIDIDIMO ni matajiri. Haleluya. Na kuhakikishia sitoki bure. Kwa hiyo ninakualika rafiki yangu, katika vipindi hivi vya ujasiriamali, Kristo akufungue macho. Na Mungu hawezi kuwafumbua macho watu wasio na faida. Kuna watu wapo tu hapa. Kuna watu wapo tu, wanaishi tu, hakuna chochote zaidi ya kuijaza dunia na kuleta vurugu na shida. Kristo hana shida na watu hao. Jioni ya leo ninakualika katika kipindi hiki kizuri cha ujasiriamali. Nataka nikuulize, wewe unaishi katika dunia hii, una njozi gani? Unayo mawazo gani katika maisha yako? Hivi ukiamka asubuhi, ukishakula chakula, unawaza nini? Unatamani kitu gani? Moyo wako umefurika na nini? Hicho ndicho somo langu la jioni ya leo. Mungu wetu ninamshukuru sana. Mtu wa afya nimekusikiliza vizuri, mtu wa kaya na familia nimekusikiliza vizuri. Eti Mungu amewatuma watu wakatawale, wakatiishe. Lakini hebu nikuulize, uliwahi kutawala nini we? Kuna kitu chochote umekitawala? Bwana ni mwema wakati wote. Hebu niambie, hebu tawala mfuko wako, hebu pitisha kwenye mfuko wako utawale saizi. Hebu yani tawala tu hata hiyo nguo yako uliyoivaa. Kristo aliangikwa katika msalaba wa Kalvari. Mateso makubwa aliyapata. Kusudi kubwa ni kukuokoa wewe na mimi. Lakini huwa ninasikitika ole moja. Wengi wetu hata tulioko katika viwanja hivi hatutamuona Kristo anaporudi mara ya pili. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna njozi katika maisha yetu na tumebaki kuwa wadumavu kiuchumi. Na ukishakuwa mdumavu kiuchumi, wewe ni mdumavu kiroho. Na nataka nikwambie kuna watu wengi hapa ni wezi, sio waaminifu, wanachonga dili mpaka kanisani. Anapiga mipigo mpaka kanisani na ameshakuwa crew, akiomba na kuambia unaweza kutetemeka, kumbe ni shetani mkubwa, amedumaa kiroho. Wengine wanachomoa hadi sadaka kanisani. Kwani hujui mipigo unayopiga ile ni halali ile? Dili unazochana zile ni dili za Kikristo zile? Hivi kweli wewe njozi yako ndio hiyo? Rafiki yangu, Yesu anarudi, tunamlaki hivi punde. Umejiandaaje? Katika mikutano hii tunapoenda kujifunza namna ya kupata fursa mbalimbali, weka njozi, weka malengo, weka tarajio, mwekee Mungu goli kwamba mwaka huu nagonga mzigo kufa na kupona, ninahitaji kiwango hiki cha maisha yangu. Na nikwambie, Yesu hajawahi kubariki dili. Yesu anabariki kazi.
Wiki hili tutafanya kazi kwa vitendo, tuone Mungu anavyobariki kazi. Rafiki yangu, Mungu ametuagiza siku 6 fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wetu. Siku hiyo sisi tunapumzika, maana tumebarikiwa. Sisi tunaenda kumshukuru Mungu, maana ametulinda, ametupa afya njema. Ni wakati wa kwenda na shangwe, sisi na watoto wetu, sisi na waume zetu, sisi na wake zetu, sisi na majirani zetu, maana Mungu ametubariki kwa siku 6. Haleluya! Hivi mi wanashangaa sana, unakutana na mtu yani siku 6 zote amefanya kazi, ikifika siku ya Sabato watu wanaimba pokea vitu hivi Bwana. Yeye anaanza kupekua mfuko huu, anaangalia mfuko huu, akiingiza mfuko wa nyuma mkono umeganda. Aliweka shilingi 6,000, kwa hiyo anatafuta namna ya kuchomoa 1,000, 5,000 ibaki. Nataka nikuambie tunaye Mungu mkubwa awezaye kuwabariki watu. Haleluya. Rafiki zangu wana Chididimo, niko hapa rafiki yenu. Wiki hili tutaibua fursa na tutafanya kwa vitendo. Ninasikitika kwamba siwaoni. Kina mama mliotoka shambani, njooni tutafute hela pamoja. Njooni tuyaboreshe mazao yetu yapate thamani. Chididimo mmebarikiwa. Na nimewaambia siwaachi salama tripu hii. Niwaambie, mnaishi mahali salama sana, eneo lililo karibu sana na mjini, eneo linalopata mazao yasiyotumia mbolea, yenye thamani kubwa kwa afya zetu. Nataka niwaambie ndugu zangu, na nyie mliokaa hapa tunaoshangaa na jioni ya leo, wiki hili sio wiki salama. Tunaenda kwa Bwana hali tumebarikiwa. Na hivyo nataka niwahakikishie kwamba siku hii ya kwanza tunapoanza mikutano hii, weka njozi, weka njozi, lakini akili yako ikwambie kwamba hakika nakuja kwa Mungu nikiwa mshindi, maana natamani kufanya kazi. Kuna watu siku hizi wanaishi kama matapeli, matapeli wakubwa tu, matapeli wa Kikristo. Na nakwambia bora ugongwe na gari kuliko utapeliwe na Mkristo aliyeasi, maana amekuwekea target kubwa. Nataka niwaambie kina bibi mlioko katika viwanja hivi, kina mama na kina baba, tunayo nafasi bado ya kubadilisha maisha yetu. Nataka nikwambie hakuna sababu ya kulia na uchumi ikiwa Mungu ametupatia akili. Unajua niwaambie kitu? Wanaotamani niwaambie kitu, hebu wanipungie mikono. Niwaambie, Yesu ameahidi ahadi tamu na ya ajabu ambayo mimi namdai na hajaacha kunifanyia. Aliwahi kuulizwa na Petro swali moja kwamba Bwana, sisi tumeacha vyote tukikufuata, tutapata nini basi? Tumeacha vyote. Wapendwa, hivi umekuja hapa, umekuja kushangaa shangaa tu kweli? Petro aliuliza, nimeacha kitanda, nimeacha godoro, nimeacha mume, nimeacha mke nikakufuata, nitapata nini basi? Muulize Yesu jioni ya leo. Yesu alisema hivi, yeyote aliyeacha kazi, aliyeacha mke, ameacha mume, ameacha mali zake kwa ajili yangu, mara 100 nitamlipa katika ulimwengu huu, hatimaye uzima wa milele. Haleluya! Aliyekwambia utakuwa muombaombaji, aliyekwambia utakuwa muhitaji, aliyekwambia wewe utakuwa maskini, kakudanganya, umechochola, mbinguni uendi. Wanaoenda mbinguni Wameenjoy katika ulimwengu huu, alafu wanaweza kumalizia pati ya pekee aliyowaandalia Bwana wao. Jioni ya leo Yesu ameandaa mibaraka kwa ajili yako. Yesu ameandaa furushi la pesa. Yesu ameandaa kitu fulani katika mikutano hii. Kuna bahasha za watu Kristo atazileta katika ukumbi huu. Kristo atazileta katika madhabahu hii ili watu wake wapate kumtukuza kwa namna ya ajabu. Inawezekana muda mwingi umehangaika wewe, unatafuta mlango wa kupita, hujauona. Jioni ya leo Kristo amekuja na bahasha yako katika viwanja hivi. Hudhuria katika vipindi vya ujasiriamali uweze kukutana na Bwana wako katika jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba mwema, Baba mwema na rafiki yetu mzuri, katika viwanja hivi umepanga kunena nasi, umepanga kutenda pamoja na sisi, umepanga kuonekana kwetu. Tunaomba Bwana usituache. Bariki mkutano huu, bariki watu wa Chididimo na Sokoine, bariki viwanja hivi, bariki wahudumu katika jina la Yesu. Amen. Kabla sija